Sana, asante sana kwa majina, naitwa Kidero Jasuba, mtetezi wa Kenya. Mimi nataka kuaddress watu wa Suna. Watu wa Suna wameteseka miaka nenda miaka rudi, lakini sasa saa hii wale watu walikuwa na dandia mgongo wa Raila Amolo Odinga saa hii wameisha wote. Hata tulikuwa tunaona kwa matanga watu walikuwa wanalia kwa sababu ya huzuni ya Raila. Kuna MP na MCA na magavana walikuwa wanalia kwa sababu wanajua mtetezi wao ameenda, na siongei kwa ubaya. Raila yeye anakupatia ticket, ukishapita ufanyie wananchi kazi. Raila hawezi kupatia ticket tena wewe akuja kuambie Kidero kuja ufanyie wananchi kazi. Hii haiwezekani. Ukishapatiwa ticket fanyie wananchi kazi. Mimi nataka niambie Junet, sasa ni wakati kila mtu akae kwa mlango ya mama yake. Hatuwezi kubali mtu atoke huko Somalia akuje hapa kucontrol wa Kenya, na kwanza sana sana anakuja kucontrol wana Suna, na Suna ni ngome ya Wajaluo. Unapata Mjaluo anajaribu kusimama Suna, anaanguka kwa sababu ya Junet. Junet kusimama anakuthreaten. Junet kusimama anakuitia goons. Kuna statement nyingine Junet alisema Suna ati hii chama hakuna mwenye anaweza wapanga, ati mtu atakimbia. Na naambia Mjaluo mwenye amezaliwa in Luo Nyanza, anaambia Mjaluo, na yeye mwenyewe Raila Amolo Odinga ndiye alimlea kutoka utotoni, ajui Raila ndiye amemlea. Sasa saa hii Raila yuko, kila mtu abebe mzigo yake. Junet kwanza amekula pesa ya wanasuna yote. Huyu Junet mmoja kuna pesa walikuwa wametoa hapa tu, hapa hapa industry area. Junet alipatiwa pesa ya kwenda kutengeneza transformer. Junet alikula pesa yote na rafiki yake huyu wa Mombasa. Huyu anaitwa nani? Huyu anaitwa Joho. Bwana, wao watu wamemaliza ODM. Na wao ndio wanafanya hata wewe huwezi pata ticket ODM. Atukikuja wewe mwenye kama siseme kile mimi nataka kusimama MCA MP, kama una pesa, Junet anakuuliza, anaambia kiongozi wa ODM ako na ngapi, kama anawezi patiwa ticket. Ati wao watu wanatoka nje wanakuja control watu. Mimi nataka niambie Junet, hata wewe saa hii na hiyo pesa yako yenye umeibia wanasuna, enda kwenyu usimame hata mguru, hata kama si mguru, enda usimame youth leader, tuone kama utapita. Ndio utajua kumbe Raila alikusaidia. Juzi nimesikia ukisema tu baba yako amekufa, sasa unaenda kusimama kwenyu. Hata umeharibu wakati, hata ungezika Raila, ungebeba virago zako uende. Tumechoka na kuibiwa. Hata unachagua kiongozi bala afanye atengeneza hata barabara, hakuna barabara. Akipatiwa pesa ya shule, atengeneza mashule, anakula. Akipatiwa basari anakula. Ati Junet yeye anaacha bibi yake Suna, yeye mwenyewe anakuja hapa Nairobi kutembea na Maselei Queen. Suna ameachia bibi yake. Bwana, hii haiwezekani raundi. Raundi mimi nataka nikuambie, sasa ndio tunataka kujua wenye walikuwa wanafanya kazi na wenye hawakuwa wanafanya kazi. Kama unajua ulikuwa unafanya kazi, kama ulikuwa unajua unafanya kazi, ni wakati wako 2027 urudi kwa kiti. Na kama kujua unafanya kazi, raundi unaenda kuanguka saa 12 ukiendanga. Mimi nakuambia Junet, hata usisumbukane kusimama ndugu yangu. Wewe kitu utafanya, wewe beba tu virago zako, urudi Suna, hiyo yenye umeiba imetosha. Na wana Suna wamechoka. Unapata Suna huwezi kohoa, hata ukikohoa hivi tu Junet anakutumia goons. Sasa hizi jaribu kutuma hao goons uone venye utakimbia. Tulikuwa tunaogopa Raila Amolo Odinga peke yake, lakini venye Raila ameenda, sasa ameenda. Na kuambia kama unajua MP utathreaten mtu, tutakujia kwa mlango yako. Hata Junet saa hii tunakukujia kwa mlango yako. Na mimi nataka niambie wana Suna, sasa ndio wakati wenye kuchagua kiongozi mwenye anajua maslahi ya wanasuna, mtu mwenye amezaliwa Suna, mwenye anajua shida za wanasuna, si mtu kutolewa Tanzania ama kutolewa Uganda ama kutolewa Somalia akuja control wanasuna. Mimi nasema hivi, mimi siogopi kuambia Junet. Huyo Junet, wakati tulikuwa tunaenda maandamano hapa, Junet ameenda kujificha na pesa ya Raila Amolo Odinga akikula na Maslahi Queen. Wakati sasa Raila anaenda tu kwa serikali hivi, wametokelezea na Joho. Na wakati watu walikuwa wanaenda maandamano, wao wamejificha. Sasa wakati watu tupo na tear gas tumeumia, wao ndio wanakuja na wanajifanya walikuwa wagonjwa. Wakati watu walikuwa wanaenda maandamano ndio mko wagonjwa, na wakati wa kwenda kupatiwa viti ndio mnarudi. Mimi nataka niwaambie kuleni tu hii 2027 saa 12 Junet wewe unaenda kwenyu. Sisi tuwezi kubali Nyanza, ni Luo Nyanza unapata vijana wetu wamesoma na wana kazi. Hiyo tuwezi kubali. Unapata Luo Nyanza mtu amesoma lakini unapata mtu mwingine mwenye ametoka nje na anapatiwa kazi lakini huwezi patiwa kazi kwa sababu viongozi wenye tunachagua ni viongozi wenye walikuwa wako na kasumba. Kama Raila akishasema huyu tosha, anapatiwa kura bila kupinga. Na sisi tulikuwa tunafanya sympathy kwa sababu ya Raila Amolo Odinga, kwa sababu heshima tulikuwa tumempatia, alikuwa ameleta freedom ya kuongea.
Lakini saa hii mwenye alikuwa ameleta hiyo freedom, heshima tulikuwa tumempatia, saa hii hakuna heshima. Saa hii kama wewe huwezi fanya kazi, ndugu yangu, mama yangu, dada yangu, beba tu mkono. Na mimi nataka niwaambie watu wa Nyanza, watu wa ODM, saa hii wataanguka wengi sana. Unaona wale wamekalia hizo viti zote, mtapata vijana wadogo ama wenye wako wanatambulika kwa siasa watarudi. Na hata Millie Odhiambo, hata wewe unaenda nyumbani. Wewe unaenda nyumbani, wewe unakipigiwa simu unasema tuangange hand out. Ati wewe unatoanga basa na hiyo basa tukiomba utoi. Wewe pia unaenda kudance aja ukiendanga unaenda. Mimi nakuambia, sikuogopi kuambia. Nyinyi ndio mlikuwa mnapatia Raila kazi. Hata nyinyi ndio mmefanya wakati Junet amefanya Raila akakufa. Raila anasumbukana na inji, Raila bado anataka abebe mtu kama Junet na wakina nani? Wakina Millie Odhiambo. Nyinyi ndio mmepatia Raila stress mingi ndio akakufa, kwa sababu ashawapatia ticket, ashawapatia kiti tena bado mnataka awatetee. Ndugu yangu, masista yangu, mnaenda nyumbani, hiyo na tuogope kuambia. Junet, beba virago zako na watoto wako, uende simame kwenu na pesa yako na jidaingu, uko na pesa mingi kushinda Maoria. Yaani unapata mtu anadharau hadi Oria wenzake. Na Oria ndio walimzaa, anasema yako na pesa mingi, anaweza simama kila mahali. Sasa saa hii tuende wao wenye ulikuwa unadharau kupatia ticket. Sasa saa hii utaenda uwapigie magoti kwa sababu ulikuwa unadharau mandugu zako, ni wakati wako rudi huko, hata hakuna mwenye atakupatia kura. Mimi nataka niwaambie Wakenya, ni wakati wetu bado tunaomboleza, lakini wale masangwenya wote waende nyumbani. Asanteni.